Karibu katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi Dada Mapacha, yani Twin Sisters. Katika sehemu ya 9 tulishia pale ambapo Vero alikuwa ametolewa hospitalini kule na alikuwa anaelekea nyumbani kwao, na ndipo alipokuwa anampigia kaka yake simu na hakuwa hapokei kutokana na kwamba kaka alikuwa ameacha simu kwenye gari, na ndipo alipoamua kumpigia Selina. Selina alipokea na baadaye akampa maelekezo kwamba aelekee katika ile guest alikokuwa anaishi yeye kwa wakati huo, atampigia yule dada wa mapokezi ampatie funguo na watakavyotoka katika party ile basi wataweza kumkuta katika hoteli hiyo. Alisema sawa, nimekuelewa. Kilichoendelea basi ndio tutakachokijua ndani ya sehemu hii hapa ya 10 ya msimu wa kwanza wa simulizi wa Dada Mapacha. Mtunzi ni Dafeti Feti Lucas, mimi ni director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, ambao ndio waandaji wa simulizi nzuri, na unapata simulizi zetu kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe. Lakini pia subscribe channel yetu mpya inayoitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix, huko zinapatikana simulizi nyingi na nzuri kweli kweli. Umeona bana. Lakini kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 uweze kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa, lakini pia ndani ya S-Mix app naipata mpaka mwisho kabisa. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 10 msimu wa kwanza wa Dada Mapacha. Vero baada ya kukata simu aliamuru dereva bajaji sasa kumpeleka katika guest hiyo tena na sio nyumbani. Haya, kule kwenye party furaha za hapa na pale zilikuwa zinaendelea, yote kwa yote kumsherehekea rafiki yao anayesherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kama ni keki zililiwa na vinywaji mbalimbali, vyakula vya kutosha vilikuwepo. Hatimaye masaa yalizidi kwenda na ilifika saa 5 usiku na ndipo sherehe hiyo ilipomalizika na watu walianza kuondoka kurudi makwao. Akiwemo Ceci na Thomas waliaga na kuondoka. Selina na Nelson waliaga na kuondoka pia, pamoja na waalikwa wengine ambao nao waliondoka. Kwa Laila ambaye ni rafiki yake Ceci, yeye hapo ndipo alipokuwa anaishi kwa sasa. Kwake ilikuwa ni furaha kubwa sana baada ya kukutana tena na Selina pamoja na Ceci. Nelson na Selina baada ya mwendo mrefu walifika guest, maana Selina alishamtaarifu Nelson kuwa Vero yupo kule na ilibidi waende kumchukua muda huo, na wakiwa na ikiwa saa 6 za usiku hivi. Sasa walikuwa kwa ndani ya gari kuelekea nyumbani. Niambie Vero, mbona umeondoka hospitali na daktari aliniambia kwamba kutokana na hali yako ni lazima ungebaki hospitali? Vero unaambiwa kwanza alianza tu kumwaga machozi tu akikumbuka lile tukio la hospitali. Kaka, amini Richard kwamba sio mtu mzuri kabisa. Yaani kidogo leo atoe maisha yangu, namuogopa sana yule kaka. Umesemaje mdogo wangu kwamba atoe maisha yako? Ndio, Richard alinitishia kisu kabisa. Ni mwanzo nilijua kwamba ni yeye ni dokta, kumbe alikuja kivingine kabisa. Yaani kwa mavazi ya udokta. Kanitishia kabisa na kisu eti. Da, huyu kijana lazima tu nimshughulikie yani. Unasikia Selina, cha msingi hapa ni kumshtaki tu polisi, haiwezekani kabisa amtishie maisha mdogo wangu. Kwanza nikimtia mikononi mwangu lazima nimtembezee tu makofi. Yaani ngoja, yani simuachi. Unaambia Nelson jinsi alivyokuwa anamjali mdogo wake. Alikasirika sana kwa kitendo alichokuwa amefanywa na Richard. Na Selina aliamua kumtuliza tu, maana hasira ni hasara, asifanye jambo kwa kupaniki na atumie njia nzuri. Basi baada ya mwendo ule mrefu walifika nyumbani hapo. Vero aliwaga na kuelekea zake chumbani na Nelson moja kwa moja na Selina nao wakaelekea kulala. Kule kwa Ceci na Thomas na wao waliamua tu kwenda kulala nyumbani kwao Thomas baada ya kuona kwamba muda umeenda sana. Siku hiyo Grace hakuwa nyumbani, maana yeye ana nyumba yake na kuja kwake hapo labda tu aje kusalimia au alale kwa kupenda tu yeye, lakini yeye ana nyumba yake kwa sasa. Ceci alipatiwa chumba cha kulala maana bado ule ukaribu na mahusiano yake na Thomas sio kuweza kulala chumba kimoja. Ceci aliagana na Thomas na kwenda kulala. Wakati huo wazazi wa Thomas tayari wameshalala tayari. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda asubuhi na mapema, ikiwa ni siku nyingine. Kule kwa Selina yeye alikuwa wa kwanza kuamka. Alianza kufanya usafi wa nyumba ile ili kuweka mazingira safi ya nyumba, na baada ya hapo aliandaa chai kwa ajili ya asubuhi. Sasa akiwa anaelekea chumbani ili aweze kumwamsha Nelson amke na kunywa chai, alisikia kwa mlangoni Nelson akiwa anaongea na simu. Ilibidi atege kusikiliza. Okay, unaongea na Nelson hapa? Mimi ni kaka na Vero. Nadhani kabisa wewe utakuwa ni Richard. Nilikuwa nahitaji tuonane mimi na wewe kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Okay, nadhani tukutane kwenye hoteli. Basi nitakupa maelezo ni wapi tukutane. Kwenye mida ya mchana kama saa 6 hivi, maana nina sehemu nahitaji kwenda muda huu. Okay. Nadhani utakuja. Nelson baada ya mazungumzo yale alikata simu huku akiwa anainuka pale kitandani na kuingia bafuni. Muda huo Selina alikuwa bado pale mlangoni akiwa anajiuliza kwa nini Nelson anaamua kwenda kuonana na Richard na mtu mwenyewe amejaa unyama wa hali ya juu kweli kweli. Selina alipuuza lile jambo na kuingia kule chumbani. Nelson, uko bafuni? Ndio, hata hivyo baadaye kidogo kuna sehemu naenda. Unaenda wapi?
Naenda kuona na mtu nina mazungumzo naye. Selina tayari alikuwa ameshajua kwamba Nelson anaenda wapi hiyo saa 6. Basi baada ya muda wote walikaa mezani kunywa chai. Hata Vero naye alikuwa ameamka na aliungana na wenzie kupata chai. Ila alionekanika kutokuwa na furaha kabisa. Kwa sasa ana hofu na uoga mwingi akikumbuka mambo ya Richard. Selina alimuona kabisa kwamba Vero ana raha. Vero, naomba usiwe na mawazo namna hiyo. Amini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Selina alimtia moyo Vero. Basi masaa yakazidi kwenda na ilifika saa 6 za mchana. Nelson alionekanika kutoka sasa kuelekea huko kuonana na Richard kama alivyokuwa ameongea asubuhi. Baada ya Nelson kutoka na gari, Selina naye alionekanika kutoka akiwa na pochi mkononi. Vero, na mimi natoka mara moja ila nitarudi baada ya muda mfupi. Selina naye alitoka huku akiwa anakimbilia kwa nje haraka sana. Muda huo Nelson alikuwa ndo yupo kwa umbali kidogo anaondoka na gari lake. Selina aliamua kuita bajaji na haraka sana aliingia. Samahani dereva, naomba ufuatilie gari inapoenda. Dereva hakutaka kupoteza muda, aliwasha na alianza kuikimbia gari ya Nelson aweze kuwa karibu nayo. Na sijui ni kwa nini Selina ametaka kumfuatilia Nelson au ndo wasiwasi, maana anahofia kibaya kinaweza kumkuta Nelson. Basi Nelson akiwa ndani ya gari lake kielekea kwenye hoteli kama alivyokuwa amepanga na Richard kukutana, ujue tu ni hoteli nyingine kabisa, sio ile ya Thomas na Ceci. Hatimaye baada ya mwendo ule mrefu alifika Nelson na hata Selina naye alifika bajaji hiyo, na moja kwa moja naye aliongoza mpaka ndani, na muda Nelson alikuwa ashatangulia ndani. Aliweza kuonana na huyo Richard. Yaani kwa Richard ni kaka anayejiamini sana. Haogopi chochote maana anajua kwamba hakuna kinachomshinda. Ah, umefika bro. Karibu bwana. Okay, bwana nimekuita hapa ujue kwamba wewe ni sana mdogo wangu tu. Siku zote heshima ni kitu cha bure mdogo wangu, sawa eh? Kwanza wewe umempa mdogo wangu mimba, pili ukakana kabisa ile mimba kwamba sio yako. Tatu, ukafanya mpango na dadako kuweza kuitoa mimba ya Vero. Nne, unamwandama maisha ya mdogo wangu. Tano, ukamtishia kisu kabisa shingoni mwake. Yote ni wewe. Hivi nikisema kwamba nikakushtaki utanionaje mimi wewe? Yaani namjali mdogo wangu kwanza, nina hasira kabisa na wewe. Umempa mimba mdogo wangu na pia ukaikana. Kwa nini unamfanyia yote lakini? Eh? Mimba umeshatoa na bado unaendelea kuandama maisha yake. Yaani bro, nilijua kwamba umenitia kitu cha maana kumbe ni upuuzi mtupu. Da, umenipotezea muda wangu sana, yani sana tu yani. Wewe kijana, unajua kwamba usiniletee bangi zako hapa, sindi kabisa kuitia polisi. Waite. Mimi siogopi mtu yoyote yule. Halafu bro, na kumind kishenzi yani. Mimi ni muuni kuliko unavyonifikiria wewe. Eh? Unaonekana kabisa kwamba unamjali sana mdogo wako, sio? Sishindi tena kumpa mimba nyingine na nitampa madonge tena ya mimba itatoka vile vile. Wewe unasemaje sasa? Huna cha kunifanya wewe. Unasemaje? Utampa mdogo wako mimba nyingine? Nelson kwa hasira aliinuka na kumsogea Richard na kumpa ngumi moja ya puani. Asa kule kwa Selina alijua lazima kwamba atatokea haya, maana Nelson hawezi kabisa kukubali, lazima muadabishe Richard. Selina aliona kwamba jitokeze pale. Nelson, naomba. Mimi nilijua tu kwamba lazima tu ugomvi utakuwepo. Kwa nini lakini? Selina, mimi nina hasira sana udogo. Kwa nini amuongelee mdogo wangu namna hiyo? Nimwadabishe kwanza, kaa pembeni Selina. Haiwezekani kabisa nimwache kirahisi namna hivyo. Dogo anadharau sana huyo. Anajikuta muuni sana yani eh? Ndio, mimi ni muuni. Sasa wewe unasemaje labda? Nakuuliza unasemaje labda? Ni tabia ya Richard kutembea na kisu. Sasa katika yale mabishano Selina akamwona Richard akiwa anaingiza mkono mfukoni na kutoka na kisu. Hapo Nelson hajaona ila Selina. Richard baada ya kuchomoa kile kisu akataka kumvamia Nelson ili aweze kumchoma nacho. Selina kwa ule mshtuko ilibidi azuie kwa kwenda kukaa mbele ya Nelson. Richard badala ya kumvamia Nelson akaenda kumvamia Selina na kile kisu kikampata chambavuni. Yaani kilimchoma haswa Selina. Ndipo Nelson naye alipogundua kwamba Richard alikuwa na kisu, alichanganyikiwa sana kuona Selina kachomwa na kisu. Muda huo Selina damu zikaanza kumtoka na moja kwa moja alienda chini na kupoteza fahamu. Richard kuona vile alikimbia na kuondoka. Watu walijazana pale kumzunguka Selina. Muda huo Nelson yuko anamuita Selina bila hata kuitikiwa. Ni hatari sana. Selina kachomwa na kisu, sijui kwa sasa akisikia habari itakuwaje. Maana naye yule hapendagi mchezo kabisa kwa dada yake. Unaambiwa watu walijazana hotelini hapo, ikawa sasa ni gumzo mdada kuchomwa na kisu. Muda huo Nelson kachanganyikiwa baada ya kuona kwamba Selina amechomwa na kisu na yote hiyo ni kuweza kumwokoa Nelson ili kisimpate yeye. Aliumia sana. Pale pale akaona kwamba amuinue Selina haraka sana kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Baadhi ya wasamaria wema nao waliona wamsaidia tu kumbeba Selina na moja kwa moja hadi ndani ya gari. Nelson hakutaka kabisa kupoteza muda na aliwasha gari kuelekea hospitali.
Muda huo Selina akiwa yuko siti ya nyuma tu amepoteza fahamu, damu zikiwa zinamtoka. Nelson aliomba sana Mungu Selina asije akapoteza maisha, maana anampenda sana na ataumia sana kama ikitokea hivyo. Basi baada ya mwendo mrefu alifika hospitali na haraka sana alishuka na kwenda kuwaita madokta. Baada ya muda manesi walitoka na machera na Selina alibebwa haraka sana kuwaishwa wodini kwa ajili ya matibabu zaidi. Selina cha kwanza kabisa aliwekewa drip kama huduma ya kwanza kabisa ilikuwa kwa maisha yake. Muda huo Nelson aliambiwa kwamba asubiri nje. Kusubiri kwake yani anatembea tu huku na kule, maana benchi lenyewe anaona kama vile lina miba kukalia. Nelson alichukua simu yake na kumpigia mdogo wake Vero kuweza kumpa taarifa. Halo kaka. Vero, kuna habari mbaya sana. Mungu wangu, usinitishe, habari gani tena hizo? Selina amechomwa na kisu. Ha? Amechomwa na kisu? Nani tena akafanya hivi? Si yule Richard. Thomas akaanza kumsimulia Vero mkasa mzima wa pale hotelini. Mungu wangu. Basi nakuja sasa hivi kwa hospitali. Hapana Vero, naomba tu usitoke hapo ndani. Wewe mwenyewe usalama wako ni mdogo sana. Kama nawe kibaki taukuta, amini kabisa kwamba nitachanganyikiwa kabisa. Yaani hapa nilipo penyewe nachanganyikiwa kabisa. Selina amechomwa na kisu. Hali yake hata sijui itakuwaje yani. Kweli inahuzunisha sana. Na Mungu atasaidia tutapona tu, ila kaka, habari hii umeshamwambia ndugu yake Sesi? Nashindwa hata nianzie wapi kumwambia vipi yani, ila ngoja nimpigie Thomas meneja wake, nadhani kwamba ataweza kumfikishia habari hii. Basi baada ya mazungumzo yale, Nelson alikata simu kwa akiwa anamtafuta Thomas aweze kumpigia. Turudi kule hotelini alipo Sesi, muda huo yuko busy tu kupelekea wateja chakula na hana habari kabisa kwa kilichotokea kwa dada yake. Akiwa anapeleka chakula alionekana Thomas kufika hadi pale alipo Sesi. Sesi, samahani, naomba nipatie hiyo sahani Ila ninawapelekea wateja. Okay, wapelekee basi, nahitaji kuongea na wewe. Sesi alipeleka huduma kwa wateja na kurudi pale alipo Thomas. Na kusikiliza, tafadhali nisiongee hapa, naomba twende chumbani kwako. Chumbani tena? Ila sawa, twende. Basi wakapanda ngazi moja kwa moja mpaka chumbani kwa Sesi. Na kusikiliza sasa. Najua habari kwamba itakuwa ni mshtuko kwako, utaweza kukabiliana nayo? Mbona nitisha? Habari gani wewe niambie tu. Okay, ni hivi. Nimepokea simu kutoka kwa rafiki yangu Nelson. Kuna taarifa ambayo amenipatia inamhusu dada yako. Hapo hapo usimalizie. Selina amepatwa na tatizo sio bure. Nini ambacho kimempata dadangu? Amechomwa na kisu. Kachomwa na kisu? Nani kamfanyia hivyo jamani? Nani kamchoma dadangu? Msiniambie kama ita amekufa, sitaki kabisa kusikia. Unaambiwa mle chumbani Esea pakaliki. Ni kilio tu kwa Sesi, alilia sana mle chumbani baada ya kusikia habari ile kuwa dada yake amechomwa na kisu. Tena pacha anavyouma yani. Kwa Thomas alibaki tu kufanya kazi ya kumnyamazisha, maana kwa kile kilio kilimfanya Thomas kabisa kumwonea huruma sana. Amini naumia sana Thomas. Yaani huyo Richard ndio nani ambaye alimchoma kisu dadangu? Yaani hajui ni kiasi gani sitaki kabisa dadangu ambacho na chochote kile kibaya. Kibaya chochote kikimpata ni sawasawa na kama kimenipata mimi. Siwezi kuvumilia hili. Yaani nataka tu nikamwone dadangu sasa hivi. Ni sawa Sesi, ila kwa mimi ningeonelea tu kwamba ungoje kwanza hasira ziishe, alafu baadaye mimi mwenyewe nitakupeleka kwa hospitali. Kwa sasa hivi naomba tu pumzika na ulale kidogo. Kwenye saa 10 hivi mimi nitakupeleka huko ukamwone dada yako. Kwa sasa hivi naweza kabisa kuacha kulala kwanza. Hapana Thomas, naomba usiondoke. Nahitaji kampani yako kweli na maumivu sana. Thomas hakupinga, alikubali. Sesi alipanda kitandani na kujilaza. Thomas hakuondoka na alikuwa upande wake akizidi tu kumliwaza kwa kwamba asijali tu, kama kupona dada yake atapona tu. Tukirudi kule kwa Vero, naye baada ya kumwambia kwamba abaki tu nyumbani na asitoke kwenda kokote, kwa Vero hakutaka kabisa kubaki hapo. Alionekana kuvalia mavazi ya kawaida tu kama suruali ya jeans na blouse, akavaa na kapero na moja kwa moja mpaka nje. Mlinzi kumuona tu akamzuia, maana kakake tayari alikuwa ameshamsihi kwamba asimwache Vero akatoka. Samahani, bosi mdogo ameniambia kwamba nisikuruhusu utoke, hivyo rudi tu ndani. Tafadhali naomba niache nitoke na kuhakikisha kwamba hakuna kibaya kitakachonikuta mimi, naomba tu nifungulie geti niondoke. Mlinzi yule alizidi kugoma tu, ila Vero alimsihi sana na mlinzi akamwachia tu na Vero akatoka. Moja kwa moja Vero aliita bajaji iweze kumpeleka sehemu. Hatimaye baada ya mwendo ule mrefu alifanikiwa kufika kwenye nyumba moja hivi. Walikuwa wanakaa familia ndani ya nyumba hiyo. Muda kidogo akatoka msichana fulani hivi. Vero jamani, karibu sana. Asante Winnie. Kweli nina mazungumzo na wewe. Hamna shida, twende tu basi chumbani kwangu tukaongee hili swala. Vero na huyo Winnie ni kama marafiki na wote walisoma huko mkoani pamoja na yule Richard. Basi walifika kule chumbani. Haya, niambie Vero. Kweli nahitaji msaada wako Winnie. Amini Richard ulikuwa unamjua yeye amebadilika sana. Amekuwa ni zaidi ya mnyama.
Nataka nimfunge Richard maana ameshafanya mengi mabaya. Wewe baba yako si ni askari? Na imani kabisa kwamba kwa msaada wako utaongea na baba yako ili afuatilie kesi hii. Si utanisaidia rafiki yangu? Ni jambo jepesi sana, lakini si unajua kabisa tena kumshtaki mtu lazima uwe na ushahidi tu. Je, wewe unao ushahidi ili babangu apate kumkamata kiurahisi Richard? Kwa kweli ushahidi sina, ila kuna ushahidi huo ambao ukipatikana utakuwa ni mzuri zaidi. Nikiwa hospitalini Richard aliweza kurekodi ile mazungumzo yake pamoja na dada yake, na itakuwa ni vyema kama nikiupata huo ushahidi, lakini na upataje sasa? Na mimi siwezi kabisa kuweka sura yangu mbele ya yule mnyama. Kweli hebu nishauri. Wala usijali, hiyo kazi niachie mimi. Nitajua nini cha kufanya. Utafanyaje sasa? Hatujajua ni mpango gani, tuache tu kwa turudi kule hospitali. Bado Serena alikuwa hajarejewa na fahamu zake na kutokana na kupoteza damu nyingi sana. Nelson alikuwa bado yuko nje tu akiwa anasubiri majibu ya dokta. Haikupita muda alionekana kutoka dokta udini pale aliyoko Serena. Nelson alimfuata haraka sana. Dokta, vipi hali ya mgonjwa, inaendeleaje? Kwa sasa hali yake sio mbaya sana, japo amepoteza damu nyingi, lakini hali yake ina afadhali kidogo. Hebu naomba chukua damu yangu muongezee tu ili mradi kwamba Serena arudi kwenye hali yake ya kawaida. Sawa, tumekuelewa. Cha muhimu tu kwanza tucheke damu yako kama ni salama. Kama ikiwa ni salama na inaendelea na damu yake, basi tutachukua tu damu yako na tutamwekea. Fuatana basi tukaweze kuchukua kwanza vipimo vya damu. Nelson na huyo daktari wakaongozana sasa. Kule kwa Sesi naye akiwa tayari amepumzika kama Thomas alivyomshauri, alionekana kuamka, kuangalia pembeni, anamwona Thomas amelala akiwa akamwekea mkono kwenye kiuno cha Sesi. Sesi hakutaka kumwamsha, taratibu kabisa akautoa mkono wa Thomas na kuweka pembeni. Sesi aliinuka pale kitandani kimya kimya na moja kwa moja aliingia bafuni, akavua mavazi yake ya kazini na kuvaa nguo za kawaida. Baada ya hapo alitoka chooni na kuangalia kama Thomas ameshtuka. Alipoona hajaamka, moja kwa moja alifungua mlango na kuondoka. Alishuka ngazi moja kwa moja mpaka nje ya hoteli huku akiwa anachukua simu yake na kumpigia Nelson. Simu ilipokelewa. Hello Nelson. Sesi niambie. Vipi hali dadangu? Dadako kidogo hajambo japo bado hajarejesha fahamu zake. Okay, baadaye nitakuja kumuona, lakini nataka uniambie data nzima kuhusu Richard na kila baya alilolifanya. Na anakaa wapi, maeneo gani? Sesi, huwezi kabisa kukutana huyo kaka, sio mtu mzuri kabisa. Najua nini nafanya na ndio maana nakwambia kwamba wewe niambie kila kitu. Nelson hakuwa na jinsi, alimueleza Sesi kila kitu na baada ya hapo Sesi alikata simu. Lakini kwa Nelson aliona kwamba mpigie simu Thomas inakuwaje anamwacha Sesi anaondoka. Muda huo Thomas bado kapitiwa na usingizi, akaja kushtuka simu yake inaita akapokea. Hello Nelson. Thomas vipi? Unajua sisi kwamba hayupo? Hayupo? Thomas kuangalia kweli kitandani hamuoni, maana aligeukia upande mwingine akaelekea chooni na pia hajamkuta. Kweli bwana hayupo, ameenda wapi sasa? Nimetoka kuongea naye muda si mrefu na inavyoonekana ni kwamba kuna kitu anaenda kufanya huyo. Naomba mfuatilie sana umzuie asije kuharibu, asije akaharakisha kufanya kitu. Thomas alikata simu huku akikimbilia nje. Muda huo Sesi alishachukua bajaji na yupo njiani kuelekea sehemu. Akiwa ndani ya bajaji aliamua kumpigia simu Mama Nixon. Hello mama, shikamoo. Marhaba binti, ujambo? Sijambo, sijui wewe. Mimi sijambo mama, nilikuwa nahitaji unifahamishe nyumbani kwa kina Pauline. Baada ya maongezi yale Sesi aliweza kuelekezwa. Basi baada ya muda alifika nyumbani kwa kina Pauline na Richard. Alishuka ndani ya bajaji na kugonga geti. Kulikuwa na mlinzi, alifungua geti na moja kwa moja dada wa kazi alimkaribisha Sesi. Kufika tu anawakuta wazazi wake Pauline na Richard pale sebleni. Muda huo Richard naye akiwa anatoka chumbani kwake kuelekea sebleni. Siku hiyo Pauline hakuwepo nyumbani. Shikamoni. Marhaba binti, karibu. Asante. Kwanza mniwie radhi kwa sababu nimekuja wala sijulikani kwenu, ila nitajitambulisha. Tunaitwa Sesi na pia nimetokea Sinza. Sesi akiwa anaendelea kuongea, muda huo Richard alikuwa amejibanza sehemu anasikiliza. Nimekuja hapo kwa jambo moja tu, ni kuhusu kijana wenu Richard. Richard kafanya nini tena Richard? Richard amemchoma kisu cha mbavu dadangu mimi. Mungu wangu. Sio hivyo tu. Baada ya kumchoma aliamua kukimbia ili asikamatike, na nimeumia sana kwa nini kamchoma dadangu na kisu. Hicho kisu alimchoma makusudi au bahati mbaya? Naweza kusema ni makusudi kabisa. Richard alikuwa na nia kutaka kumchoma kaka mmoja hivi anaitwa Nelson. Huyo kaka alikuwa amechukizwa kitendo cha Richard kuweza kumpa mimba mdogo wake. Na sio hivyo tu, baada ya kuona kwamba Vero ana mimba, wakapanga na dada yake Pauline kutoa mimba yake, wakafanikisha. Mbali na hapo bado mtoto wenu akaendelea tu kuandama maisha yule dada. Amekuwa ni kero sana kwake. Ila yote kwa yote nimechukia sana kwa nini kamchoma dadangu na kisu halafu kakimbia. Wazazi walibaki kuangaliana tu kwa yale maelezo walikuwa wanapewa. Richard!
Aliita mama huyo akimtaka Richard aje pale sebleni. Kwa Richard wala hakuwa mbali na aliitikia huku akiwa anaenda pale sebleni. Na mama, hebu kaa kwanza chini. Ah, poa bi mkubwa nakaa. Sesi alibaki kumwangalia Richard jinsi alivyo, sura yake na matendo yake ni tofauti kabisa. Haya, nataka unieleze mwenyewe. Kuna binti ambaye umempa mimba? Binti gani wewe bi mkubwa? Mbona nasingiziwa mimi? Baba yake aliinuka na kumramba kibao. Kuwa na adabu unapouliza swali eh? Hebu jibu haraka, kuna binti umempa mimba? Ah, mimi sijampa mtu mimba mdingi. Eh? Naonewa tu mimi. Sema ukweli. Umempa binti mimba hujampa? Sijampa mtu mimba mimi. Umemchoma mtu kisu? Ah, sijamchoma mtu kisu mimi. Eh? Alichomwa na mtu mwingine tu kabisa, naona kabisa nakuja kusingiziwa mimi alafu we dada, umetokea wapi wewe? Mbona leta nuksi kabisa home kwetu wewe? Sesi aliinuka na kumsogelea Richard. Nisikilize wewe Richard. Tena mbele ya wazazi kabisa nisikilize. Usijikute kwamba ni muuni sana, ukazani kwamba mimi sikuwezi eh. Usinitishe kwa mikola yako tu ya kijingajinga hapa. Tena usinichukulie poa sana. Kwa kipindi kirefu sana nimekuwa mpole sana. Naona tu watu wanaanza kunichokora chokora ovyo ovyo. Hasa dada yako amekuwa ni kero kabisa kwenye maisha yangu. Amenidhalilisha sana ila mimi namvumilia tu kwa yote. Unajifanya kwamba kudanganya eti kwamba hujampa mimba Vero eh? Wewe ni muongo sana. Eh? Onea wote lakini sio mimi. Na nakuhakikishia kabisa lazima utakuja kulipa kwa yote uliyofanya. We umpe mimba mtu alafu eti ukane kwamba we kweli hamnazo kabisa wewe. Eh? Umemchoma dadangu na kisu na halafu eti unabisha hujamchoma wewe. Mimi ndo Sesi. Mtoto mdogo kama wewe huwezi kabisa kunitishia nyau mimi. Na kuonya, kaa mbali na maisha yetu. Na kama dadangu asipopona utahusika kwa chochote kile. Wewe endelea kuwa mwongo hivyo, mwisho wake utauona. Kweli Mama Pauline, siamini kabisa kama kijana wetu amekuwa hivi. Tena anashirikiana na dada kabisa kufanya unyama namna hii. Pauline yuko wapi kwanza? Waliendelea kumwongelea tu Pauline na yeye ndo alikuwa anafika. Pauline akiwa na gari, alishuka moja kwa moja mpaka ndani. Mama huyu anafanya nini hapa? Mama yake moja kwa moja alimsogelea Pauline na kumwasha kibao. Mama, unanipiga tena? Nilijua na binti mwenye kujitambua na kujielewa. Nilijua kwamba utakuwa ni mstari wa mbele kumkataza mdogo kufanya ujinga. Lakini umekuwa ni mstari wa mbele kumshauri mdogo wako ujinga. Una haya kabisa wewe. Ndo nilivyowafunza mimi hivi. Mbona mnanitia aibu sana familia yetu nyinyi? Amini, mmetudhalilisha sana nyinyi watoto. Mama yule akamsogelea Sesi. Binti, kweli nimechukizwa sana hichi kitendo cha watoto wangu. Naahidi kabisa kwamba nitashughulikia hili. Na kama kuna gharama yoyote ile basi niambie, mimi nipo tayari kabisa kutoa kwa ajili ya matibabu ya dada yako. Hapana, mimi sihitaji gharama kutoka kwenu. Ila tu nimekuja kutoa yaliyo moyoni mwangu na jinsi gani ambavyo nilivyoumia dada yangu kuchomwa na kisu. Mimi naomba niende. Sesi baada ya maongezi yale aliondoka zake na tayari kashaongea alichokuwa anataka kuongea. Ni jukumu la wazazi sasa. Muda ndani sasa. Mama, umenidhalilisha mimi. Yaani umenipiga kibao mbele ya Sesi kweli? Naondoka na sirudi tena hapa mpaka nitakapoamua mimi. Tena hamia huko huko. Yaani na watoto wajinga sana. Hasa huyu Pauline ananiumiza kichwa sana. Nikiangalia ni dada mkubwa lakini hajielewi kabisa yani. Pauline aliamua kuondoka zake na alikasirika sana kitendo cha mamake kumdhalilisha mbele ya Sesi. Mule ndani wakabaki wazazi na kijana wa Richard. Na we Richard, hii tabia ya kihuni umeitolea wapi? Yaani mwanangu, tumekusomesha, tumekukuza kwenye mazingira mazuri kabisa, umeenda mpaka advance na umefaulu, baba yako sasa hivi anahangaika kupeleka chuo. Kumbe mwenzetu nafanya ujinga nyuma ya kisogo chetu. Hukuwa hivi Richard, umebadilika sana kijana wetu. Kumbe kuna binti ambayo ulimpa mimba na jinsi ulivyokuwa mnyama sasa umeenda kumtoa mimba yake kweli? Unajua kama mambo gani ndio yapata? Huna huruma kabisa wewe. Richard, wewe ulikuwa ni mtu mwenye adabu sana na heshima nzuri kabisa. Nini ambacho kimekufanya ubadilike lakini? Mbona nitia aibu sana kijana wangu? Unataka mama yako nitoe machozi mbele yako sio? Unatuvua nguo sana wewe. Tunahangaika ili kijana wetu usome lakini kumbe umekuwa ni muhuni tu mpaka unatembea na kisu mfukoni. Hapana, siamini kabisa mimi mama yako. Niliye kuzaa tumboni miezi 9 nimekubeba. Afu leo unatembea na kisu. Hivi umejiamini kiasi gani kutembea na kisu wewe? Yaani kwa staili hushindwi hata kutuchoma sio wazazi wako. Embu rudi kwenye akili yako, la sivyo mimi na babako tukikasirika kama ukiendelea na hii tabia. Nampigia simu mjomba wako yule askari akuweke rumande, yani ndani kwa kipindi kirefu sana mpaka utakapoelewa kwamba hayo unayofanya sio sahihi kabisa. Tukisema tukufukuze hapa nyumbani lazima tu utaendeleza uhuni wako na kesi nyingi tutazifikia sisi. Ila tukikuweka ndani kwa kipindi kirefu sana akili zako itakukaa sawa tu. Badilika tena, badilika sana.
Kabla hatujafanya maamuzi kama haya, mimi nimeshamaliza na sitarudia tena kukuambia kama haya. Akili kichwani kwako. Nenda chumbani kwako sasa hivi. Richard bila kusema kitu aliinuka na kuondoka pale sebuleni. Tukirudi kwa Sesi naye baada ya kuondoka kwa kina Pauline moja kwa moja mpaka hospitali, alichukua simu yake kuanza kumtafuta Thomas ili asizidi kuwa na mashaka juu yake. Halo Sesi, oh, ulikuwa wapi Sesi? Yani unanipa mawazo sana. Uko wapi? Nisamehe sana Thomas, ila sikutaka ujue wapi nilikuwa naenda, maana ungenizuia na mimi nisingeweza kuvumilia kwa kweli. Ila usijali, mimi niko salama kabisa na kwa sasa hivi nimefika hospitali, naenda kuangalia hali ya dada yangu pale inaendeleaje. Okay, na mimi nakuja hapo sasa hivi hospitali, okay? Sesi alikata simu huku akiingia hospitalini. Muda huo Nelson tayari alikuwa ameshamchangia damu Serena japo hajarejesha fahamu zake. Habari yako Nelson? Nzuri, nzuri tu. Vipi uleta kwa kina Pauline? Ndio. Vipi hata dadangu inaendeleaje? Bado hajarudisha fahamu zake, ila wamesema kwamba hali yake iko salama tu na muda si mrefu atarejesha fahamu zake. Nahitaji nikamuone kwanza. Sesi moja kwa moja alienda wodi dada yake na kuingia na kumwona dada yake alianza kumwaga machozi. Alisogea mpaka pale na kumbusu kwenye paji la uso. Sijazoea kuona wewe kwenye hali kama hii Serena. Umefumba macho yako tu na hata upepesi jamani. Tafadhali dadangu rudi kabisa kwenye hali yako. Sipendi kabisa kuona upo kimya na hulisemeshi chochote kile. Naomba amka dadangu, amka. Yalikuwa ni maneno ya Sesi akiwa anaongea vile huku akimwaga machozi. Asa Sesi akiwa ameinama kwa Selina alionekana kufumbua macho yake kuangalia pembeni, alimuona Sesi. Cecilia aliita Selina na ndipo Sesi alipoinua kichwa chake na kumuona Selina kaamka. Jamani, dada yangu kaamka. Selina ameamka. Umeamka dada? Kwa furaha kubwa sana alimkumbatia dada yake. Nilijua kwamba ndio kupoteza. Amini kwamba ningelia sana kama nikikupoteza pacha wangu. Natabasamu sana kuona mbele ya macho yangu. Bado dada yako naishi. Na nipo hai, naendelea vizuri sana. Amekuchoma kisu cha mbavuni, naona kama kanichoma mimi eti. Unanifurahisha. Ila najisikia afadhali kwa sasa. Waliendelea na maongezi yao kule tu kwa Pauline. Muda huo alikuwa yuko ndani ya gari akichukua simu yake na kumpigia mtu. Halo, mimi ni Pauline. Nahitaji nifanye kazi moja. Kuna mwanadada nataka ifikapo kesho ameshakufa. Nataka auliwe kesho. Ni Sesi. Ninawatumia picha yake hapa na data nzima za wapi anakaa. Mwende mkamkamate, tumieni kila jitihada lakini afe. Amekuwa ni kero kabisa kwenye maisha yangu mimi. I say, hatari sana kwa Sesi. Kule hospitali walikuwa wanaendelea kuongea, waliingia Nelson na Thomas maana tayari walikuwa wameshawasili hospitalini hapo, na wote walimjulia tu kuwa kimtia moyo kuwa asijali sana atapona. Hatimaye masaa yalikuwa yanazidi kwenda, ikiwa ni kwenye saa 3:30 hivi za usiku, Sesi na Thomas ilibidi waage na kuondoka. Usijali dada, mimi ngoja niondoke tu, kesho nitakuja kukuona. Sesi na Thomas waliondoka na kuacha Thomas na Serena. Amini Mungu alijua nishakupoteza, la kwa nini umeamua kuhatarisha maisha yako hivyo? Na nilipomwona Richard akiwa anatoa kisu mfukoni, niliogopa sana maana alikuwa anataka kukuchoma. Sasa kwa ule mshtuko nikajikuta tu nazuia jambo lile tu nikiamini kwamba ataacha kukuchoma. Pole sana. Maumivu niliyopata siwezi kabisa kuyavumilia. Nimechanganyikiwa sana hasa baada ya kuona kama damu zikiwa zimekutoka wingi sana. Nakupenda sana Serena. Waliendelea tu na maongezi pale na alifika dokta. Samahani kaka, ila ningeomba mwache mgonjwa apumzike, muda wa kuona wagonjwa umeisha. Haina shida dokta. Akimsogelea Serena na kumbusu shavuni. Mimi ngoja niende na kesho asubuhi nitakuja kukuona. Nelson naye aliondoka zake. Baada ya mwendo mrefu alifika nyumbani kwao na alimfuata mlinzi kwanza. Vero hakutoka leo, si ndio? Ndio. Sijatoka kaka. Ilikuwa ni sauti ya Vero akiwa anajibu huku akiwa anatoka ndani. Kama hujatoka basi sawa. Kwanza nikapumzike maana kaka yako nimechoka sana leo. Sawa, ila nataka kujua hali ya wifi yangu Serena anaendeleaje kwa sasa. Ah, kwa sasa hivi hajambo, kesho nitaenda kumuona. Na mimi nitaongozana na wewe tukamuone. Kweli natamani sana kujua hali yake nikiwa ana kwa ana na yeye. Haina shida. Niko ndani basi. Nelson alitangulia ndani na Vero alimuonesha mlinzi ishara ya kumshukuru kwa kuto kusema ukweli kama hakutoka. Vero aliingia ndani. Masaa yakazidi kwenda, asubuhi ikafika ambayo ilikuwa ni siku nyingine. Kule kwa Sesi akiwa yupo kwenye ile hoteli, aliamka usingizini na alipoangalia saa ukutani ilikuwa ni saa 12 kamili. Aliingia bafuni na kujimwagia maji. Baada ya hapo alivaa nguo zake za kawaida tu na sio za kazini. Simu yake hapo hapo ilianza kuita, alikuwa ni Thomas, na usiku wa jana Thomas hakulala hotelini hapo, alala nyumbani kwao. Aliamua kumpigia simu Sesi kutaka kujua hali yake.
Mimi nashukuru sijambo, ila tu nilikuwa najiandaa hapa kuelekea hospitali kama dada yangu kule, nataka niwahi kabisa kurudi ili niingie kazini. Unahakika kwamba utakuwa salama huko unakwenda? Wala usijali, nitakuwa salama tu. Okay, basi unisubiri je nikuchukue. Naona muda utaenda sana, acha tu mimi nitaenda mwenyewe. Okay, basi safari njema. Hakikisha kwamba ukifika salama unaniambia ili nisiwe na wasiwasi sana. Baada ya maongezi yale, Sesi alitoka chumbani mule na moja kwa moja akaelekea nje kabisa ya hoteli, huku akiangaza huku na kule akivizia usafiri wowote uweze kumfikisha hospitali. Sasa akiwa katika kusubiri usafiri, kulikuwa na aina fulani hivi ya gari kama Noah hivi nyeupe na vioo tinted. Lilifika hadi karibu na Sesi na baada ya muda mlango ulifunguliwa na kutokea sura za mwanaume mwenye sura ngumu kweli kweli, kavaa miwani meusi na kapelo kichwani. Mambo dada, wapi unaenda? Tunaweza kukupa lifti? Hapana kaka, nyie nendeni tu, mimi kuna mtu namsubiri hapa. Ni lifti tunakupa, usiogope. Nendeni tu, mimi sipo tayari kwenda. Yule kaka alipoona Sesi amekuwa ni mbishi, akashuka ndani ya gari na kumkamata Sesi huku akionyesha kumkaba roba ile mbaya, na akatoa kitambaa na kumziba nacho mdomoni na puani. Kitambaa kile kilikuwa na dawa iliyomfanya Sesi aishiwe nguvu huku akilegea. Kaka huyo alimbeba na kuingia naye ndani ya gari. Washa gari twende. Kaka huyo alimwamuru dereva na gari ilitimka kama upepo. Sasa katika tukio lote lile, yule dada wa mapokezi aitwaye Stella aliweza kushuhudia lile tukio bila kujua kwamba yule ni nani. Aliwasha gari lake na kuanza kulifukuzia lile gari, maana na yeye alikuwa ni mtaalamu kidogo kwenye uendeshaji wa gari kwa spidi ya juu. Stella akiwa ndani ya gari alichukua simu yake na kupiga pale hotelini kama emergency hivi. Halo, hapo hotelini, mimi ni Stella. Nitachelewa kidogo kwenye zamu yangu, kuna kitu hapa nafuatilia ila nikimaliza tu hapa nitawasili hapo kazini. Baada ya hapo Stella alikata simu na wakati huo alikuwa ameshalifikia lile gari na yuko nyuma nalo. Ila alibaki na maswali, yule dada aliyetekwa alikuwa ni nani. Hakuwaza kabisa kwamba kama ni Sesi, ila kwa wema tu baada ya kuona tukio lile akaona kwamba afuatilie mpaka mwisho wa wale majambazi. Baada ya hapo atarudi kutoa ripoti polisi. Mwendo mrefu wakati huo Sesi kapoteza fahamu baada ya kuvutishwa dawa fulani hivi ambayo ilimwekea usingizi mzito. Gari hilo la majambazi linaendeleza mwendo kufika saa 2 na walienda mbali sana kama polini kulikuwa kumejaa vichaka kila kona. Kulikuwa na jumba fulani vibovubovu na hapo alifika na kusimamisha gari. Kule kwa Stella yeye aliamua kupaki gari lake mbali sana ili wasiweze kumgundua kama alikuwa anawafuatilia. Alikaa kwenye kichaka na kujibanza huku akiwa anachungulia walivyokuwa wanamtoa mwanamke kwenye gari. Sesi, hey, kucheki vizuri, aliona sura ya Sesi akashtuka. Hey, Sesi, alisema Stella kwa mshangao kweli kweli. Mungu wangu, mbona ni Sesi yule? Kwani sasa amemkamata na nani kafanya hivi? Sijui na muokoaje mimi, mbona hatari sana hii? Sijui tunaenda kumfanyia nini. Stella akiendelea kujiwazia pale kwa wale majambazi wanamfikisha Sesi na kumkarisha chini huku akichukua kamba na kuanza kumfunga funga. Baada ya hapo maji yalitekwa kama ndoo nzima hivi na Sesi akamwagiwa mwilini mwake wote. Baada ya muda mfupi Sesi alionekana kufumba macho yake na hapo kaloa nguo zote. Kufumbua macho anajikuta yuko sehemu tofauti kabisa. Mbele kuna njeba mbili zimesimama, utasema ni mstimu hivi, yani zimeshiba haswa. Nyie ni kina nani? Na kwa nini mmenileta hapa? Hii ndio lift ambayo nilikuwa nataka kukupa. Ni kazi ambayo tumepewa na bosi wetu anaitwa ila siwezi kutajia. Muda sio mrefu bosi wetu mwenyewe atakuja na utamuona tu, wala usijali kwa hilo. Hebu nifungueni hapa. Hamjui mnachokifanya nyinyi. Sawa, ila utajua tunachokifanya tu pale tutakapokuwa tumeondoka na maisha yako. Bosi amesema kwamba tusubiri hadi atakapofika. Hivyo subiri kidogo tu. Sesi hakuelewa kabisa nani anafanya hivi. Kuna watu wawili ambao aliwashuku, Grace na Pauline. Kama sio hao basi atakuwa ni Lich. Na muda simu yake ikaanza kuita na kwa bahati nzuri simu ile ilikuwa iko vibration, ila hakuweza kuipokea kutokana na kufungwa kamba. Kule nje alipo Stella alikuwa bado hajaondoka. Alirudi kwenye gari lake na aliingiza kabisa kwenye vichaka ili lisionekane. Ndani ya gari yake kulikuwa na mkasi. Stella aliuchukua na kushuka ndani ya gari akiwa yuko peku peku, maana alikuwa na skuna, na akihofia kwamba skuna zile zitaweza kumharibia na atagundulika. Basi Stella alianza kunyata akiwa anaelekea kwenye lile jumba. Alianza kucheki huku na kule akiwa anawasoma walinzi wako wangapi. Walikuwa wanne, wawili walikuwa wako pale mlangoni na wengine walikuwa wako kwa ndani wakimlinda Sesi. Stella alipiga hesabu anaingiaje mule ndani. Alizidi kusoma ramani ya jumba lile bovu, aliona kwamba azunguke kwa nyuma na kuangalia kama kuna walinzi. Baada ya kuzunguka nyuma hakukuta walinzi.
Alianza kutembea chini chini tu kwa kunyata na alifika kwenye moja ya chumba na kusikia sauti ya mwanaume ikiwa inanong'ona. Hebu tumbake tu, yani tumbake yani. Stella akashtuka, akaona kwamba hii ilikuwa ni too much. Akaanza kupandisha uso wake kuangalia hao waliokuwa wanaongea pumba ni akina nani. Kupiga jicho anamuona Sesi yupo tu kwa pembeni amefungwa kamba. Alitamani hata kumuita lakini akawaza kwamba lazima watashtuka. Akiwa anataka kumrushia ule mkasi akasikia jambazi mwingine amefika. Jamani, bosi ameshafika. Tunaweza kabisa kwenda kumuona kwanza eh. Stella kusikia vile akaona hapa hapa atafute target, wakiondoka tu na yeye aingie mule ndani. Wale majambazi wote si ndo akaondoka. Stella haraka sana akarukia lile dirisha maana halikuwa na nondo wala nyavu. Stella akaruka moja kwa moja mpaka pale alipo Sesi. Sesi, Sesi. Ndo Sesi anashtuka na kumuona Stella. Stella kwanza alimuondoa gundi aliyokuwa amewekewa Sesi mdomoni huku akichukua mkasi na kuanza kukata zile kamba. Nimekuja kuokoa. Niliona tukio zima, nimesema kwamba nifuatilie mpaka mwisho. Embu tufanye tukimbia haraka sana. Basi Sesi baada ya kufunguliwa zile kamba aliinuka haraka sana akakimbilia pale dirishani na kuruka. Wakafanikisha kuruka na ashukuriwe Mungu. Nimekuja na gari langu, hebu tuondoke hapa haraka sana. Sawa, ila nataka kwanza nimuone huyo bosi aliyewatuma hawa majambazi na kuniteka mimi ni nani. Sesi, hapana tuondoke. Wakiendelea kuongea walisikia kwenye ile jumba bosi anaingia akiwa na sauti ya kike. Sesi na Stella wakajibanza kwa chini ili wasionekane. Shit, huyo Sesi yuko wapi sasa? Mbona yupo? Sesi ile sauti akaitambua. Huyu si Pauline huyu? Kwa hiyo Pauline ameagiza nitekwe mule ndani sasa. Ni upumbavu gani huo? Yaani mnamwachia Sesi akatoroka? Eh? Na uulizaje? Yaani mnajaa mili yenu kumbe ni sifuri kabisa. Oneni sasa ameondoka. Kwa kuwa mmeshindwa kazi, basi mimi sitawalipa chochote kile. Kazi mmeshindwa. Wale majambazi wakaona Pauline siwatanie. Moja kwa moja wakamfuata Pauline na kumzaba kibao. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, Pauline akaenda chini. Unasemaje wewe dada? Yaani tumepiga kazi yetu alafu unasema kwamba hutulipi? Hebu ngoja sasa tukuoneshe. Oye, nipe hiyo bastola, nimfiatue kama nikufa afe yeye. Kule nje Sesi na Stella walishtuka sana baada ya kusikia kile. Naomba jamani msiniue. Tunakuua. Yaani unasema kwamba hutulipi? Unaambiwa majambazi hawataki mchezo. Jambazi moja lilichukua risasi na kufyatua kwanza mguuni mwa Pauline. Pauline hajakaa vizuri, nyingine ya mkono na kushoto. Hii ndio dawa yako. Oya wadawe, tusepeni. Kama ni kufa afe hapa hapa. Wale majambazi wakakimbia kabisa. Sasa kwa Pauline alibaki akiwa anapiga kelele tu. Stella, mimi sina roho mbaya. Sina roho mbaya hivyo. Hebu twende kumsaidia tu Pauline. Sesi na Stella wakapanda dirishani na kuruka moja kwa moja hadi pale alipokuwa Pauline. Sesi, Sesi naomba nisaidie. Nisaidie, mimi nitakufa. Nitakusaidia. Siwezi kuacha hivi hata kama mimi na wewe hatuna maelewano mazuri. Stella ilibidi achukue gari lake na moja kwa moja akafika nalo mpaka pale kwenye ile jumba. Wakasaidizana na Sesi na kwenda kumuingiza ndani ya gari. Kulikuwa na gari ambalo Pauline alikuwa amekuja nalo. Gari hilo ilibidi waliache na litakuja kufuatwa. Haraka Stella aliwasha gari na kutimua vumbi waweze kumwaisha hospitali wakiwa ndani ya gari. Sesi, kweli siamini kabisa kama na roho nzuri hivi. Nisamee sana Sesi, kweli nilikuwa ni mjinga sana. Sijui kama eti nitapona, ila kabla sijafa naomba kwanza uniambie kama umenisamehe. Useme maneno kama hayo wewe. Bado na nafasi kubwa tu ya kuishi. Na tutafika salama hospitali na hali yako itakuwa salama tu. Sidhani kama nitaishi. Kweli nasikia maumivu makali sana ya kupigwa na risasi hizi mbili. Sitaishi tena mimi. Niambie kama umenisamehe. Mimi nimeshakusamehe, kwa nini sasa unaongea maneno mazito kama hayo? Kwa yote ambayo ulinifanya mimi nimeshakusamehe tu na sina hata kinyongo na wewe. Utapona tu na muda si mrefu tutafika hospitali. Kabla hajamaliza alimuona Pauline akiwa amefumba macho. Pauline, Pauline, Stella, mbona Pauline afumbui macho? Ni adui yake mkubwa, lakini Sesi alimwaga machozi sana. Huenda kapoteza fahamu. Ngoja tuwe hospitali kwanza. Hebu mguse moyo wake kama bado unacheza eh. Sesi alifanya vile kwa kuweka sikio lake kwenye moyo wa Pauline. Ndio, nasikia unacheza. Pauline yupo hai bado eh. Hebu uwaishe sana haraka tufike hospitali. Basi baada ya mwendo ule wakafika kwenye hospitali moja kuu. Haraka sana manesi waliitwa na machela ilifika. Muda huo Pauline kapoteza damu nyingi sana na kwa zile risasi mbili zilizokuwa imepigwa. Haraka aliwaishwa na kupewa huduma ya kwanza. Taratibu za kufanya operation ya mguu na mkono kuweza kutoa zile risasi kafanyika. Sesi na Stella walikuwa wako nje. Nguo za Sesi hazitamani kabisa ilivyokuwa zimejaa damu ya Pauline. Sesi, wazee wa Pauline nawajua? Ndio nawajua. Kwa nini tusiwapigie simu?
Kwa kweli sina namba zao, ila ngoja nimcheki Nixon, huenda akawapa taarifa nyumbani kwao Pauline. Je, wakiuliza kilichotokea utawajibu nini? Nitawaambia ukweli na hali halisi jinsi ilivyokuwa. Sesi alichukua simu yake na kumpigia Nixon. Halo, leo ndo umenikumbuka sio? Sikiliza Nixon, sio muda wa masiara huu. Pauline amepata na matatizo na hapa tupo hospitali. Nataka wape taarifa ndugu zake waweze kufika hapa. Amepatwa na tatizo gani? Kama utakuja basi utaelewa tu kweli wote. Cha msingi wewe wataarifu tu wazazi wake. Okay, na mimi nafika hapo hospitali sasa hivi tu yani. Sesi alikata simu na muda huo simu yake iliita, alikuwa ni Thomas. Halo Thomas. Sesi, mbona simu yako ulikuwa upokee na hujanipa taarifa yote kama umefika salama? Sesi ilibidi amsimulie Thomas mkasa mzima. Da, walikuteka na kuja sasa hivyo kwa sawa eh? Thomas alikata simu naye akaingia ndani ya gari kuelekea huko hospitali. Kwa Nixon aliweza kuwapa taarifa wazazi wake na Pauline kuwa wanatakiwa kwenda hospitali. Richard, naomba utaendesha gari, maana kwa mshtuko nitaanguka tu, sijui ni habari gani hiyo. Hebu tuende hospitali. Siku hiyo baba yake alikuwa yuko kazini na habari hiyo alipewa huko kazini na yeye ataenda kivyake. Richard aliwasha gari wakaondoka na mama yake. Baada ya mwendo mrefu Richard na mama yake walifika hospitalini hapo. Wakati huo Thomas ameshafika muda kidogo. Kwa Nixon naye ndo alikuwa anafika na gari lake na kukutana mama yake Pauline na Richard. Kwa pamoja walikuwa wameongozana kuingia ndani. Sesi, Thomas wakiambatana na Stella walikuwa wamekaa tu kwenye benchi kusubiri majibu ya dokta. Haya binti, kuna nini tena? Mtoto wangu Pauline amefanya makubwa gani tena hadi kuwa kwenye hali kama hii? Sesi ikabidi aanze kuwasimulia wote mkasa mzima. Mungu wangu Pauline, jamani, mbona Pau amekuwa ni mnyama hivi? Aibu gani tena hii? Ona sasa, ona aliyomkuta sasa. Hakutaka kabisa kunisikiliza kwa chochote kile nilichokuwa namwambia. Ona sasa wameenda kufyatuana risasi tena huko. Unaambia mama huyo alalamika sana huku akilia. Sesi na Stella ikabidi tu wamnyamazishe. Wakati huo baba yao Pauline na Richard ndo alikuwa anafika. Walimsimulia kila kitu. Kule kwenye wodi ya Pauline alionekanika kutoka dokta na kuwafuata kina Sesi. Dokta, vipi hali ya dadangu? Aliuliza Richard akiwa anataka kujua. Mgonjwa hali yake sio mbaya na sio nzuri pia. Risasi kweli tumefanikisha kuzitoa, ila ameumia sana mkono pamoja na mguu, na tumemfunga hogo mpaka pale atakapokuwa amepona. Na vipi, amesharudisha fahamu zake? Bado hajarudisha fahamu zake bado Dokta yule baada ya kumaliza kuongea nao aliondoka. Mamake Pauline alimfuata Sesi. Binti, kweli nashukuru sana, ila nasubiri binti yangu akiamka nieleze kwa mdomo wake mwenyewe kinachoendelea mpaka kufanyiwa vile. Sawa, ila ningeomba tu mimi niwaache, nataka nikamwone dadangu kujua hali yake ikoje. Basi Sesi na Thomas waliaga na Stella naye aliaga kuwa anarudi zake kazini kule hotelini. Kweli sina cha kukulipa Stella zaidi tu kushukuru sana. Umeokoa maisha yangu, asante sana Stella. Wala usijali, mimi sina shaka juu ya hili, cha msingi tu ni kwamba ni wewe upo salama. Haya, ngoja basi mimi niwahi kazini. Stella alienda kwenye gari lake na kuondoka. Sesi na Thomas nao wakaelekea kupanda gari na kuelekea kwa hospitali. Nao baada ya mwendo ule mrefu walifika ikiwa ni kwenye saa 5 za asubuhi, na moja kwa moja waliongozana hadi ndani ya hospitali kwenye wodi aliyolazwa Serena. Muda huo Nelson akiwa mle mle wodini na Vero naye alikuwa ameshaondoka tayari baada ya kumuona Serena. Habari zenu hapa? Alisalimia Sesi huku akiwa anamfuata dada yake. Unaendeleaje na hali dadangu? Nashukuru Mungu, si jambo mdogo wangu. Vipi na wewe unaendeleaje? Mimi si jambo dada, nimeona kama nije nikuone. Sasa kwa Selina kumcheki vizuri nguo yake Sesi alikutana kuna damu damu. Sesi, mbona nguo yako imejaa damu? Hata hivyo mikono yako pia imechubuka, kuna nini tatizo? Usije dada, ni kawaida tu. Hapana, usiniambie kawaida. Usinitishe ujue. Sesi hakuwa na jinsi zaidi ya kumsimulia Serena na Nelson mkasa mzima wa leo. Mungu wangu, Pauline mbona amefikia hivi? Walikuteka mdogo wangu, maskini, pole sana Asante dada, hivyo ni michubuko tu ambayo huenda nilipokuwa naruka dirishani nikiwa na Stella. Waliendelea kuongea kule hospitali kwa amelazwa Pauline. Baada ya muda mfupi alionekana kurudisha fahamu zake na kujikuta yupo hospitali. Kule nje ikabidi wapewe taarifa kuwa mgonjwa kaamka. Baba na mama pamoja na Richard wakiambatana na Nixon ikabidi waende kumuona. Pauline kuwaona tu akaanza kumwaga machozi, unaambiwa ni kulia kweli kweli. Mama na baba, naomba mnisamehe sana. Kweli binti yenu nimekuwa ni mjinga sana.
Sikujua nilifanyalo. Nisameheni sana jamani. Nixon, naomba usinihisi vibaya labda eti kwamba ni mwanamke mjinga. Leo ningekuwa nimeshakufa mimi, yani ningekuwa nimeshakufa. Sisi ameniokoa mimi. Yaani kweli nimemkosea sana yule dada, ila ameokoa maisha yangu. Lazima nilipe tu kwa wema alionifanyia. Na waahidi kabisa kwamba mimi nitabadilika na sitakuwa mkorofi tena. Unaambiwa ni maneno ya Pauline akiwa anaongea vile kwa uchungu sana. Hebu angalia leo hii kama kutembea uwezi tena binti yangu. Wamekupiga risasi na sasa hivi umefungwa muogo. Ila kama kweli unabadilika, basi mimi mama yako na babako tutakuwa na furaha sana. Nataka kwa sasa hivi uwe ni mstari wa mbele kumshauri mazuri mdogo wako, ili na yeye aweze kubadilika. Wewe ndio ambaye unatakiwa kuwa ni mfano kwa mdogo wako. Mimi ni mamako na wewe ni binti yangu. Unapokosea lazima nikurekebishe tu, kama sitokuambia mimi unadhani kwamba utaambiwa na nani labda? Naomba tu fikiri kabla ya kutenda. Mimi nimeshakusamee tu, kwani mzazi hawezi kabisa kumkasirikia mtoto wake daima. Cha msingi ni wewe tu kumfuata yule dada na kuongea naye na umuombe msamaha kwa ulichomfanyia. Nadhani kabisa kwamba umeshatambua kwamba malipo ni hapa hapa duniani, na kwa Mungu ni kuhesabiwa tu yale yote ambayo ulikuwa umeyafanya. Embu achana kabisa na visasi visivyokuwa na maana. Acha kabisa mwanangu. Na siku zote hasira ni hasara. Ulipanga kumfanyia binti wa watu tu nyama, lakini yamegeukia wewe mwenyewe. Ila yote kwa yote, nitafurahi sana kama ukibadilika na kuwa dada bora kabisa kwa mdogo wako, na utakuwa ni mfano mkubwa kwa jamii inayokuzunguka. Sawa binti yangu? Nimekuelewa. Na pia nimeshajifunza mengi kutoka kwa Sesi. Kwa sasa hivi amekuwa ni sawa na mwalimu, japo mwanzo nilikuwa na hasira naye sana na chuki ambayo nilikuwa nimejenga ndani ya moyo wangu. Yote ni kwa sababu ya mapenzi. Nilikuwa nikimpenda huyu Nixon nikiamini kwamba atakuwa ni wangu, ila yeye akawa kizuizi kikubwa sana. Ila kwa sasa hivi nimeshajipa matumaini kuwa Nixon ni wangu kwa sasa, na Sesi atakuwa na yule kaka anaitwa Thomas. Mimi nitamfuata Sesi tu na nitamuomba msamaha kwa kile nilichokuwa nimemfanyia, hata na Vero pia nitamuomba msamaha. Wakiendelea na maongezi yao, masaa alikuwa anazidi kwenda kule hospitali aliko Selina sasa. Da Selina, mimi naomba tu niondoke nikabadili nguo zangu, naona kabisa kwamba nimechafuka sana na damu. Haya mdogo wangu, uwe na siku njema na pia kuwa makini. Sesi na Thomas wakatoka hospitalini hapo na kuondoka wakiwa njiani ndani ya gari. Sesi, kwa nini tusielekee nyumbani kwetu na chakula cha mchana tukala huko? Maana mama ameniomba kwamba niende nyumbani, hivyo sio mbaya kama ukafuatana na mimi. Ila Thomas, sitakuwa na nguo ya kubadilisha. Usijali kwa hilo, nguo utapata tu. Basi baada ya mwendo ule mrefu alifika nyumbani kwao Thomas, na siku hiyo Grace alikuwepo nyumbani. He? Na huyu mgeni vipi? Nelson, aibu gani tena hii? Yaani umeenda kumkotea sisi pande za wapi? Maana anaonekana kabisa kama katoka kuchinja mtu, sio kwa damu hizo. Da Grace, hebu acha kuongea maneno kama hayo. Sesi hajafanya hivyo. Kuna jambo tu ambalo limemtokea, ila ni kuombe tu tafadhali sana, naomba kabisa mpatie Sesi nguo yako tu aweze kuvaa. Unasemaje wewe? Hebu usinichekeshe mimi hapa. Yaani mimi nimpatie Sesi nguo? Kamwe kabisa siwezi, haiwezi hata kutokea. Grace unaambiwa bado ana bifu sana na Sesi na anamchukia kweli kweli yani. Grace aliingia ndani moja kwa moja mpaka jikoni alipo dada wa kazi. Kule nje sasa. Samahani Sesi, ila utamzoea kidogo kidogo tu dadangu. Usikate tamaa sawa Hebu tuingie ndani na nitaongea na mamangu tu atakupatia japo nguo yake. Na hasaje mimi kuvaa nguo ya mamako? Si ni aibu jamani? Usijali na usione aibu kuvaa nguo za mama. Basi waliingia ndani moja kwa moja mpaka sebleni. Muda huo mamake alikuwa yuko pale sebleni. Sesi cha kwanza aliamkia. Marhaba binti yangu, karibu tena nyumbani. Asante. Thomas alimfuata mama yake na kuongea naye. Mbona ni jambo la kawaida tu, nitampatia tu nguo. Mama huyo aliweza kumpatia Sesi nguo na Sesi alioga na kubadilisha ile. Na muda huo Thomas akiwa yuko pale sebleni, Sesi alimfuata. Nahitaji na mimi nikasaidizane na kina Grace na dada wa kazi huko. Hakuna haja, wewe kaa tu hapa. Hapana, mimi siwezi kwa kweli. Nielekeze jikoni wapi niende. Thomas hakuwa na jinsi, alimuelekeza wapi jiko lilipo na Sesi alienda alivyofika sasa. Haya, nuksi hiyo, Amina. Hebu kama kuna kazi ya kufanya mpe tu, maana huyu maskini naona kabisa anatafuta fursa ya kazi za ndani huyu. Amina ni dada wa kazi. Amina alibaki kimya maana hawezi kabisa kuingilia mabifu ya watu. Amina yeye akaondoka jikoni hapo, wakabaki Sesi na Grace. Hivi wewe Sesi, unataka nini kwenye maisha yetu? Naona unajipendekeza sana kwa kakaangu, why lakini? Kwa sababu nampenda, na kuna ubaya mimi kumpenda kakako? Sio bure wewe. Umetuma kuja kuleta kakaangu wewe. Na kwa taarifa yako hutafanikiwa na dadako mwizi wa bwana za watu huyo. Hebu nipishe mnipite mimi.
Grace akiwa anatoka mle jikoni, chini kulikuwa na maji maji yamemwagika. Grace wala hakuyaona na moja kwa moja alikanyaga. Katika kukanyaga si ndo mguu ishiwe balance sana kumfanya ateleze. Kabla hajateleza Sesa alimuwahi na kumzuia asidondoke, maana angeumia mguu na chini kulikuwa na tiles. Grace alibaki kushangaa. Siku nyingine wifi yangu unapaswa kuwa makini. Ila pole sana maana kidogo tungeanguka. Sesi baada ya hapo alichukua tambara na kufuta maji. Huyo ndo Sesi, utamuelewa tu Grace nakwambia. Lakini watu walivyo na roho mbaya bwana. Sijui kama Grace atamuelewa kirahisi namna hiyo. Basi huo ni mwisho wa msimu wa kwanza. Tukutane katika msimu wa pili kuona Grace alisema hata asante au alifanya kitu gani. Maana udada naye akili zake zinamtosha mwenyewe. Mwenzake kule kashaomba msamaha, namuongelea Pauline. Alikuwa anataka kufa, Sesi kamsaidia. Kamuomba msamaha. Asa yule alivyotaka kuanguka hapa ataona kama ni kitu kikubwa au pengine naye anataka kuja kufa ndo amsaidie, atakuja kuwa na heshima. Sijui, lakini tukutane katika msimu wa pili wa simulizi nzuri kweli kweli itwayo Wadada Mapacha. Mimi ni director weni, mtunzi akiwa ni Dafeti au Feti Lucas, unaweza kumuita hivyo. Ndani ya S Mix hapo msimu wa pili unapatikana tayari mpaka mwisho kabisa, hivyo unaweza kuendelea na burudani mpaka mwisho. Hakika mnatumia iPhone tucheki kupitia 0677 062 012 upate msimu wa pili mpaka mwisho kabisa. Mimi ni DON, imeandaliwa na kutoka na Simulizi Mix. Kisha umesub YouTube channel ya Simulizi Mix na channel yetu mpya inaitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Mpaka katika msimu wa pili. Bye bye.